Wote mtakumbuka kwamba wiki 3 zilizopita wakati Taifa Stars ikicheza mechi ya majaribio Alexandria na timu ya taifa ya Misri, Aggrey Morris aliumia goti na alifanyiwa vipimo vya MRI na ikaonekana kwamba ameumia meniscus kwenye goti lake la kushoto, na alitakiwa afanyiwe vipimo zaidi na upasuaji mdogo huku huku kabla hajarudi Tanzania, na hiyo ndio ilipelekea kwamba mimi daktari wa klabu ya Azam nije huku, na siku ya Jumapili alifanyiwa upasuaji huo katika hospitali ambayo inaitwa Cairo International Hospital Cleopatra, na dokta anaitwa Dr. Majdi Abdul Hussein. Na baada ya upasuaji wa uchunguzi na kusaidia ni kwamba ilikutwa kwamba chini ya na dokta anaitwa Dr. Majdi Abdul Hussein. Na baada ya upasuaji wa uchunguzi na kusaidia ni kwamba ilikutwa kwamba chini ya kifupa cha mfupa wa goti palikuwa damu imegandia, na kwa upande wa kushoto wa mtulinga au ligament ya kushoto ndio palikuwa pameachia. Kwa hiyo ile sehemu ambayo iligandia damu ilitolewa na wakafanya maungo katika ile sehemu ya ligament ambayo iliyokatika. Na kwa hiyo sasa matibabu yake ni kwamba baada ya atapumzika kwa hizi wiki 2 ambapo atatolewa nyuzi, na baada ya hapo, na kuna maelekezo fulani ambayo amepewa ya kupa mazoezi goti na kuimarisha misuli ya paja. Baada ya wiki 2 ataanza mazoezi madogo madogo, na baada ya wiki 4 kupita kutoka siku aliyoumia ataanza kukimbia kidogo kidogo na mazoezi madogo madogo kwenye gym.